Dangulo, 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 the lion. Hey, we can see you have done marvelous. Tunaona wanakuogopa siku hizi and that is good. That is what we wanted. Waingiwe na baridi, waingiwe na uoga mpaka waanze kukuogopa wewe. Tumeona boss wa Malindi amekuja na wameanza kupigana wenyewe kwa wenyewe. Watamalizana wenyewe kwa wenyewe na watamalizania mbele ya macho yenu. Sababu guys, tunaona mambo inatendeka mingi sana and we are there crying every day tukiulizana kwani Mungu ako wapi, kwani government imenyamaza. Lakini wakati wa Mungu ukifika, watamalizana wenyewe kwa wenyewe. Vijana wetu ambao wanapigana wenye hawalali hata hawana amani wakilala, watapumzika, wajiangalilie, waone maadui wakimalizana. If guys you can remember to the previous video of Dangulo, huyu mama wa Maridi alisema akasema kuwa babake amwamini. Na tukasema that huyu boss wa Malindi atakuja kumaliza babake. Wait and watch. Vyenye watu unaona watu hawalali wakimtafuta wakikimbizana na yeye, atamalizwa na huyo boss lady. Huyu msichana wake huyu ndiye atakuja kummaliza. Watamalizana wenyewe kwa wenyewe sababu ni wakati wa Mungu sasa wa kufanya kazi yake. Tumejipigania sana. Watamalizana waishe kabisa. Guys, if you can remember, tuliona hata kwa video ya Mama Shifuna, the boss lady akienda mbele ya mganga. Akaambia mganga kuwa angetaka amalize Mama Shifuna na apee msichana mwingine zile nguvu za Mama Shifuna. Lakini mganga alikataa akasema nini? Sitammaliza Mama Shifuna kwa sababu Mama Shifuna ananipea pesa mingi sana. Boss lady akamwambia zile pesa zote umekuwa ukipewa na boss lady nitakuwa nikikupea. Akakuja akaambiwa ni kuwa amemmaliza, lakini wapi? Hakuwa amemmaliza. Lakini saa hii ile miungu yao yenye walikuwa wameweka mbele sana, yule mganga wao mwenye walikuwa wameweka mbele sana, hayuko, amemaliziwa. So it's time Mungu kuvyeka hao wote. Ni time ya Mungu sasa tujiangalilie, tujue kuwa kilio chetu kimemfikia Mungu. Tujue kilio chetu kimemfikia Mungu. Look at the wife of chief. Ameenda akakutana na akina Chisaka. Amejikaanga na mafuta yake mwenyewe. Amejitangaza, amesema kila kitu, amepeana sekreti zake zote, so amejimaliza yeye mwenyewe. Na hata yeye akikuja kumalizwa pale mmesikia akisema, oh, nimejimaliza mimi mwenyewe bila kujua. Chisaka walienda pale na werefu yao wakajifanya wao ni wakulima wanatafuta kazi. Yule akakuja akajikaanga, akaleta maneno, akaleta maneno, akaleta maneno. Na akawaelekeza hadi kwa mfanyikazi wake. Na hadi wale watoto wakaweza kuokolewa. Huyo ni Mungu. God is working. Mungu anafanya kazi akitumia hawa vijana. Amejimaliza yeye mwenyewe na ameenda hadi na mfanyikazi wake. Alikuwa anafikiria amepata jeshi ya kumfanyia kazi. Lakini Mungu ameanza kufanya kazi. Wale zile vichwa zile, ngoja wataenda wakimaliziwa wenyewe kwa wenyewe. Wataanza kuogopa this team. Guys, remember the bodyguard of Mama wa Maridi, boss wa Malindi, Alisema kuwa anaogopa akina Dangulo. Alisema hii timu hii ni moto hii, hii si ya kuchezea. Anawaogopa. Hanawaogopa sababu wakiwakaribia wanajua hiyo ni moto wanakaribia. Wakifikiria wanaendea vichwa zao ndizo zinaenda. Who is God? Kwani Mungu ni nani? Mungu apigania hawa vijana mpaka dakika ya mwisho. Mungu apiganie hawa vijana akina Dangulo, akina Eric, Chisaka, Ibra, Raf. Mungu awapiganie sana. Mungu awafiche na awatie nguvu. Ati wakisimama mahali hivi, wanaacha hapo watu wakuwa wamejua kuwa Dangulo alikuwa huko, Raf alikuwa huko. You can see hata mama Shifuna anaogopa Raf. Anaogopa Raf ile, yani yako ile uoga ya mwisho, anaogopa Raf. Anamuogopa na unaona wao wako na mabuduki, lakini our team hawana buduki, ni miti na panga. Wanajimaliza na wanawamaliza na hizo vitu, lakini wao wako na bunduki yenye wanaweza rusha, lakini hata wakirusha haimalizi timu yetu. Mungu ako pamoja na wao. Mungu anawapigania. Hii vita Mungu ndiye anapigana. At least wameokoa watoto wengi sana, wameokoa mioyo mingi. Mungu azidi kuwapigania. Mungu azidi kuwatia nguvu, msishindwe na msipoteze mmoja wenu kwa hiyo safari, kwa hiyo vita. Mungu azidi kuwapigania. Anyway, hii vita watapigana, watamalizana wenyewe kwa wenyewe mbele ya macho yenu. Tukijiangalilia tunaona huyo amevieka huyo, huyo wamemaliza huyo. Watakuwa wanajileta wakijitangaza. Yes, and that is what we want because there is God. There is God. Na atafanya kazi yake, guys. Let us wait and watch what God is going to do, what God is going to fight for our kids. Watoto wanaumia sana. Watoto wanaumia, wazazi wanaumia wakipoteza watoto. Na magaidi huku wanaokota pesa hata hatujui wanapelekanga wapi. Hatujui hiyo pesa wanapelekanga wapi. Haiwasaidii hata wao wenyewe. So guys, let us wait and watch. Mungu akipigania timu yetu, akipigania watoto wetu. Yes guys, and we are happy for that. Let us meet to the next video. I love you guys, nawapenda sana.